Kinachoendelea katika baadhi ya matawi ni kwamba hatua iliyofikia tena umekuwa ni mgongano mkubwa wa maneno. Tayari kuna baadhi ya wanachama wameshaanza kulalamika kuhusiana na golikipa aliyeweza kucheza kwenye mechi ya Da Young African dhidi ya Mashujaa, ambapo bila shaka imekuwa ni changamoto kubwa kuweza kumwona mlinda mlango golikipa Khomeini ambaye ni Abubakar Khomeini ambaye aliweza kuruhusu magoli mawili ya uzembe. Sasa swali lililopo ni kwamba huyu kijana Msheri Abu Twalibu Msheri yuko wapi ama na shida gani? Kwenye benchi anaonekana, lakini kuhusishwa kwa mchezaji huyu ambaye ni golikipa mlinda mlango Abubakar Khomeini ambaye ameonekana kuwa sio kipenzi cha wananchi na watu wameshaanza kumuona kabisa kwamba anaenda ndivyo sivyo. Ndio maana kwa mchezaji Nickson Kibabage ambaye pia naye alikuwa ni miongoni mwa sakata kubwa ambayo iliweza kuwafanya wanachama wamkasirikie Rais Engineer Hersi na watu waweze kusema kwamba labda kwa masaa 48 yanaweza akamtosha kwa Rais Engineer Hersi kuachia ngazi, kwa sababu kama kutakuwa na majukumu ambayo anashindwa kuyafanyia kazi kwa wakati, basi wanachama tena kwa klabu ya wananchi ndani ya mwaka huu 2024, basi huenda ngazi ikawa ni ngumu sana, na kama itapendeza zaidi, watu wanaona kabisa kwamba na wameendelea kushauri zaidi na zaidi kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana, yani linatokea hili linaingia hili. Watu walikuwa wanalalamika kuhusiana na Kibwana Shomari kutokucheza, lakini hatimaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa na kiwango bora zaidi ambacho tunaona kabisa kwamba kwa swala Kibabage ilikuwa haistahili kabisa kuweza kucheza nafasi hiyo wakati kuna Kibwana Shomari. Lakini sasa kuhusiana na huyu Abubakar Khomeini, alafu pia Abu Twalibu Msheli ambaye pia na yeye ameonekana kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya ugomvi baina ya wanachama pamoja pia na Rais Engineer Hersi. Kwa hiyo malalamiko ni mengi na kila mmoja ameendelea kuilaumu sana pia klabu ya Yanga pamoja pia na viongozi, tena watu wakiweza kwenda direct kabisa kwa rais wa klabu ambaye yeye ana asilimia kubwa ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kile kinachoendelea kuonekana ndani ya kikosi cha Da Young African, kama kutakuwa na mapungufu basi yarekebishwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu nakaribia kuingia kwenye mashindano tena yale makubwa ya klabu bingwa kwa mwakani, manake kubakia na wachezaji ambao watakuwa hawana umuhimu, hawana msingi na hawana maendeleo ya kuweza kuifikisha klabu ya Yanga zaidi, manake wananchi pamoja pia na wanachama katika matawi tofauti tofauti, lawama zote zinaenda kwa rais wa klabu. Yani ndo sasa hivi ambacho Rais Engineer Hersi anakipitia wakati mgumu sana, ndo maana watu sasa hivi wanataka saa 48 tu yaweze kupatikana majibu kuhusiana na golikipa Abubakar Khomeini, na vipi kuhusu Abu Twalibu Msheli yeye kwamba atacheza lini, kwa sababu tayari makosa na madhaifu yameshaweza kuonekana wazi wazi kwamba kwa golikipa Abubakar Khomeini amekuwa na madhaifu makubwa sana ndani ya klabu ya wananchi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi kabisa na nafasi pekee kabisa kwa Rais Engineer Hersi kama ataweza kuyakabiliana nayo ama ataona labda haiwezekani, basi nafasi ya kuachia ngazi ndani ya klabu ya Yanga iko wazi. Wanachama wameendelea kuwa na mpasuko wa moyo na watu hawaelewi ni nini ambacho kinachoitokea klabu ya Yanga, linatoka hili linaingia hili, mambo ni mengi sana. Sema cha msingi na muhimu sana, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.